Hello, the Lucky Mum family. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. I do also book tickets for those people who are traveling. Maybe you've been told to book your own ticket. You don't know where to start from. Just reach out to me. My number is 0727 846 930. I'll just book for you free of charge. That is the only service I can do for free as a way of giving back to my fans. So, Gaidi, vile tunaongea na wewe saizi, unajua pahali passport yako iko? That is my question. Kadama amemaliza contract miaka 2 na miezi 2, aliongeza miezi 2, so imefika wakati anataka kwenda nyumbani. Amekatiwa ticket, anaenda nyumbani. Kwa mfano tuseme tu anaenda nyumbani kesho because it happened one day tu. So bosi wake alimkatia ticket vizuri sana, then sasa ikawa siku ya kuenda ambayo ilikuwa jana, because alikuwa amekatiwa kutoka juzi, so alikuwa anatoka jana. So yeye wakati anatoka ndio aliletewa passport na mtoto, aliletewa passport na mtoto, imeraruliwa makaratasi mawili na imechorwa ndani. Sijui ungekuwa wewe ungefanya nini? Na unajua passport ikiandikwa andikwa huwezi safiri nayo. Passport ikiraruliwa huwezi safiri nayo. Wakuu, ticket ilichomeka. Ticket ilichomeka, she didn't travel. So boss wake amemwambia wataenda kushika passport mpya. So alikuwa ananiuliza like, "Mom, kuna vile naweza safiri without passport?" Nikamwambia the only way ni kwenda embassy atengenezewe temporary travel document. Huu ni gari wa kujituma na saizi ticket ziko juu. So mimi advice yangu ya one bob nimemwambia hivi, usione vibaya, enda na boss wako uchukue passport mpya, kwa sababu akikuja Kenya passport sahi ni over 20K mpya, so ni achague. So mi nilimpatia option either aende embassy atengenezewe travel document, temporary travel document asafiri nayo, ama boss wake aende amchukulie passport mpya because it takes 21 days. Boss ataenda polisi ya report and then apewe kitu kama OB yenye ataenda nayo kwa embassy, so atatolewa fingerprints ndio achukuliwe passport mpya, but nakwambia she has to wait for the next 21 days, na ujue sasa ikama yake inaenda kuexpire. So sijui vile kutakuwa, but option ilimpatia ni yeye ataamua kuchagua moja, but akuna stress. Umeikuwa na stress sasa hivi umejipanga vizuri, alafu all of a sudden ni kitu inakufanyikia. Guys, anytime utaona mtoto akuna passport yako, usiblink hata mara mbili, munyang'anye kama upepo, kwa sababu sasa gaidi ametulia na tata ataanza kufanya kazi kama kawaida, aone vile atashughulikiwa ndiye aweze kurudi nyumbani. Ungekuwa yeye ungedu advice kwa comment section tafadhali. Thank you.